إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah aliyejalia kuwa kuna baraka. Baraka zipo na ziko wazi, kama alivyomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Surat Ali Imran aya 159, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, fabima rahmatin minallahi linta lahum, ni kwa sababu ya rehma kutoka kwa Allah, ewe Mtume Muhammad, rehma zilizotulia kwenye moyo wako, kwa kuwa wewe una mawasiliano mazuri na Bwana wako, ukapata rehma hizo. Linta lahum, kwa rehma hizo umekuwa laini kwao hawa. Allah amekupa rehma, rehma hizi fa anta mubarakun, wewe mtume umebarikiwa kwa baraka ulioipata wewe, basi umekuwa mpole na mlaini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, kama ungekuwa na mdomo mchafu, mkakamavu wa moyo, msusuavu, mgumu wa moyo, lanfaddu min haulik, wangekukimbia hawa. Maana maneno haya, ingekuwa huna mawasiliano na Allah wewe usingekuwa na ulaini huu, usingezipata rehma hizi. Lakini wewe una mawasiliano na Allah ukapata rehma hizi, ukawa mubarak, basi mdomo wako mzuri, moyo wako mlaini, watu hawa wakaweza kukuzunguka. Maana yake tunafundishwa kitu hapa, kwa kiasi unavyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata rehma zake, unakuwa mubarak na wewe. Mtu unayemuona mkakamavu sana, mdomo mchafu, moyo mgumu, anakuwa yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa mbali na Allah anazikosa baraka hizo. Kwa hiyo hata maongezi yake ni ya kukimbiza watu, moyo wake haujui kusamehe, ni moyo wa kukimbiza watu, ni moyo usiobarikiwa. Huyu mtu amekosa baraka. Ndugu zangu, pia kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, mapokezi ya Imam Bukhari rahmatullahi alayhi, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mimma aftaradtu alayhi, mja wangu Hatokuwa amejisogeza kwangu kwa kitu ninachokipenda sana kwanza, kama vile vitu ambavyo nimemwamrisha. Yaani vitu ambavyo Allah amevifaradhisha ndio vitu vya kwanza vya kujisogeza kwa Allah, ndivyo vitu anavyovipenda. Manake Allah anapenda kutuona tuko kwenye amri zake na makatazo yake tunakimbia. Tukifanya hivyo Allah anapenda sana mambo hayo. Halafu akaongeza Allah akasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na hatoacha mja wangu kujisogeza zaidi kwa zile ibada za sunna. Baada ya kufanya zile za lazima akajisogeza kwa sunna, kwa sunna, kwa sunna, mpaka akifanya hivyo nitampenda huyu mtu. Akishapendwa huyu tayari amesogezwa, manake amebarikiwa, amependwa na Allah, anapata baraka. Sasa akishabarikiwa, sikiliza Allah anavyosema, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu huyu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ninakuwa sikio lake ambalo yeye anasikia. Anasikia, yani Allah amekuwa sikio lake yeye, anasikia kwa Mungu. Mungu amejigeuza sikio lake la yeye kusikia. Mubarak, huyu mtu amebarikiwa. Si hilo tu, atakuwa wabasarahu alladhi yubsiru bihi. Allah anasema mimi ninakuwa jicho lake ambalo yeye anaonea. Si hivyo tu, wayadahu allati yabtishu biha, na mimi ninakuwa mkono wake ambao yeye anashikia. Si hivyo tu, warijlahu allati yamshi biha, mimi ninakuwa mguu wake anaotembelea. Allah huyo anasema mimi ninakuwa mguu wake wa kutembelea. Wa idha saalani la utiyannahu, akiniomba tunampa. Amebarikiwa huyu tayari, amejisogeza kwa Allah mpaka amekuwa na baraka. Si hivyo tu, wala inistaadhani la uidhannahu, akitaka kinga kwangu namkinga. Sikiliza vitu vilivyomfanya akabarikiwa. Ametekeleza ibada za lazima alizoamrishwa, ameacha makatazo aliyokatazwa, halafu akajisogeza kwa sunna akabarikiwa. Hebu sikiliza aya inavyotwambia, Surat Al-A'raf aya 96. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu wa miji kwa ujumla, baada ya kuwa ilizungumzwa kwa watu wa Maka waliokuwa wamefanya jeuri mwanzo, Allah sasa anazungumza miji yote, mtume ametumwa kwa watu wote. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu wa miji wangemwamini Allah halafu wakawa ni wenye ucha Mungu baada ya imani, wanafuata amri, wanaacha makatazo, nini kingetokea? Anasema Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama. Kuna na qiraa nyingine, lafatahna alaihim, tungewafungulia hawa baraka nyingi, minas samai wal ardhi, kutoka juu mbinguni na ardhini. Tungewafungulia baraka kutoka juu na chini, baraka nyingi, kwa kuamini na kufuata amri na kuacha makatazo. Akasema Allah, walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini wamemwacha Mungu wakamkataa, hawataki kumsikiliza, wameacha mafundisho ya mitume. Tukawaadhibu watu hawa kwa yale ambayo wameachuma kwa mikono yao. Tukimfuata Allah vizuri tunabarikiwa, tukimwacha tunakosa baraka. Baraka ni jambo lipo. Ndugu zangu, kuna baadhi yetu hufikiria kwamba baraka ni kupewa vitu vingi. Ukiwa na vitu vingi we umebarikiwa, lakini sivyo hivyo hata siku moja. Sio kuwa na vitu vingi. Baraka ni kupata furaha kwa vile vitu ulivyopewa, vile ambavyo unavyo vikawa vimekupa furaha, ndio umebarikiwa. Na hivyo vitu ulivyo navyo manake ni Allah kukupa taufiki ya matumizi mazuri ya vile ulivyo navyo.
Viwe vingi viwe kidogo. Matumizi mazuri ni kama vipi? Ukabarikiwa kwenye umri, kwa mfano umri. Kuna watu wamepewa umri mdogo sana, lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Umri mdogo, mambo makubwa walioyaacha duniani. Manake wamepewa taufiki ya Allah kufanya mambo makubwa, wamebarikiwa katika umri. Kuna watu wengine wamepewa umri mkubwa, wamekufa, watu wanasema afadhali bwana. Hakuna analokumbukwa ila kukumbukwa ovyo ovyo. Hakubarikiwa kwenye umri na umri ulikuwa mkubwa. Mwingine amepewa umri mdogo, ameacha mambo makubwa, kila siku anazungumzwa vizuri. Kwa hiyo amebarikiwa katika umri. Kubarikiwa kwenye ndoa, mume akapata mke mtiifu, mke mtulivu, mke mcha Mungu. Mke akapata mume mtiifu, mume mcha Mungu, mume msikivu. Huyo amebarikiwa kwenye ndoa. Katika mali, iwe mali umeichuma kwa halali na unaitumia kwa halali, umebarikiwa kwenye mali. Unachuma kwa halali na Mungu akakupa taufiki, anakuelekeza kwenye matumizi ya halali. Hii ni baraka. Kwenye watoto, Allah akakupa taufiki, watoto wasikivu, wacha Mungu, unawafundisha zuri, wanasikia, wanakutii, wote watiifu, mpaka unakufa wanasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Umebarikiwa katika watoto. Uwe mahbuban fil mujtama, unapendeza katika jamii, umebarikiwa. Yani Allah amejaza mapenzi kwa watu wakakupenda, kwa sababu ni kanuni ya Allah. Akishampenda mja kwa utiifu wake, anamwambia Jibrili, mimi nampenda huyu. Jibrili anamwambia malaika wenzake wa mbinguni, wa nyinyi sikilizeni, huyu mtu anapendwa na Allah, mpendeni. Baada ya Jibrili kumpenda, halafu Allah humwandikia kukubalika katika dunia. Mapenzi haya ni Allah anapandikiza. Kwa hiyo mtu huyu akiwa mzuri kwa Allah anaandikiwa mapenzi katika jamii. Baraka nyingine, Mungu humpa uoni sahihi. Allah kukupa uoni sahihi kwenye mambo unayotaka kuyafanya, ukaona mbali kwa usahihi, huku ni kubarikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, njia hizi za kubarikiwa zinapatikana kwa lipi? Kwa utiifu. Nyingine katika baraka, zingatia, huonekani, watu wanakutafuta, yuko wapi fulani, yuko wapi? Lakini ukiwa huonekani, watu wanasema afadhali bwana, tumetulia bwana, fulani hayupo. Tumetulia kwa sababu fulani hayupo. Lakini huonekani, watu wanakutafuta. Maana ya maneno haya ni kwamba mtu huyu anayetafutwa akiwa haonekani, anaishi kwa ajili ya watu, anatoa huduma. Kinyume chake kuna watu wanaishi kwa ajili yake yeye. Wewe utanifanyia nini? Utanifanyia nini? Bas. Manake mtu huyu ni anani, binafsi, mbinafsi, umimi ule unajenga sifa mbaya. Umimi, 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 manake watu wote waishi kwa ajili yako wewe. Huyu mtu hakubarikiwa akiwa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni sharti tuyazingatie yote haya, lakini baraka hizi zinapatikana kwa nini? Kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye amri zake na kuacha makatazo yake. Moja, ukimaliza tu ukajisogeza kwenye sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya sana. Ndugu zangu, nigusie kitu kimoja. Hakuna mashine ya ajabu duniani iliyo complicated kweli kweli kama binadamu. Binadamu ni mashine moja ina vifaa vingi sana. Na kwa kanuni, matumizi ya mashine yoyote unaoinunua mpaka upate maelekezo ya aliyetengeneza. Aliyetengeneza anakupa na mwongozo, tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi. Huyu mwanadamu unaye mashine hii imetengenezwa na mtengenezaji mzuri, mwenye nguvu, mjuzi sana, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama umetengenezwa wewe na Allah, halafu matumizi unataka utumie mwenyewe, utakuwa ni ujinga mkubwa, kama vile ulivyonunua mashine kwa Mchina ambayo ina vituko vingi, vitu vingi, halafu unataka utumie unavyotaka wewe, utakuwa huna akili sawa sawa. Umenunua mashine umeiharibu. Ukiulizwa, bwana sikuangalia instruction. Ala, Sasa mbona we ni mashine ya ajabu sana kuishi, unataka uishi utakavyo? Ni ajabu vile vile, ni sharti uishi kwa maelekezo ya yule aliyekuumba. Ukiishi kwa maelekezo ya yule aliyekuumba utaishi vizuri, kila kitu kitakaa sawa. Hivyo tuwe makini kwenye hilo. Tukitaka tutafute sababu za kupata baraka, ndugu zangu, tuwe watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa watiifu kwa Allah, tutaziona baraka zinamiminika kutoka juu na chini. Allah atatubariki mno mno mno. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nahl aya 97, a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke na awe ni muumini, kwa uhakika tutampa maisha mazuri. Manake tutambariki katika maisha yake, kila kitu chake vizuri kitabarikiwe duniani, kila kitu chake kitabarikiwa. Kwa nini? Mwema kwa Allah anafuata vizuri, halafu muumini. Muumini mwema anatekeleza vizuri, lazima atabarikiwa, baraka ipo. Ndugu zangu, kwa kuziendea aya hizi, kwa mfano ningekuuliza, tumekutana asubuhi na kuuliza, vipi hali yako bwana? Ukasema alhamdulillah, nzuri bwana. Vipi familia? Ah, mashallah, tuko vizuri, tumeamka salama bwana. Vipi kazi yako? Ah, inakwenda vizuri bwana. Muamala wako na jamaa pale kazini vipi? Kila kitu kinakwenda vizuri bwana. Basi ningekwambia la tughayyir wallahu la yughayyir. Hivyo ulivyo usibadilishe ulicho nacho, na Allah hatobadilisha kwako. Hayo uliyosema yote bikhair bikhair, kwa khair, niko vizuri niko vizuri, yani la kukwambia usibadilishe huo msimamo ulionao, Allah atadumisha hivyo hivyo ulivyosema. Lakini kama ungekuuliza hali gani, ukasema bwana, mashakili yamejaa bwana, nini bwana, vurugu hiki hiki, yani hujui hata upite wapi, nyumbani kote, yani kila unapoguswa kote, subhanallah. Maana yake ningekwambia hivi, badilisha ulilonalo, Allah atabadilisha. Hali ulionayo ibadilishe, Allah atabadilisha. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ar-Ra'd aya 11, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah huhabadilishi yale walioko nayo watu mpaka wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Kama Allah amekupa neema, ndio hapo alhamdulillah, alhamdulillah. Manake usibadilike hivyo ulivyo, ni wazi uko vizuri, dumu hivyo. La in shakartum la azidannakum, mkionyesha shukurani mkatumikia vizuri neema mlizonazo, Allah haondoi. Lakini ukiona zimeondoka mpaka unalalamika, manake umebadilisha kitu we katika nafsi yako. Sasa kama umebadilisha, sio kama Allah amekuadhibu, la, Allah anakupenda hivyo alivyokufanya. Ili iweje? Amekuwashia taa kama ile taa ya kwenye gari ile, kwenye tenki ile ikiwaka ile taa kwenye tenki ule, usiseme umechukiwa na yule Mjapani au Mchina. Ah, huyu bwana kuniwashia taa ya gari bwana, taa tenki, sasa mimi nataka kukanyaga mafuta niende zangu. Anakwambia yamekwisha, ingia kituoni. Kwa hiyo anakupenda kukuwashia ile mapema ili uingie kituoni ujaze.
Kwa hiyo Allah anapokuletea kidogo umebadilisha mambo, unaona si mazuri, maanake yalikuwa mazuri, mbona yamebadilika? Badilisha ulichonacho ndani ya nafsi yako, tubu kwa Allah, baraka itarudi. Huo ndio msimamo wa baraka ulivyo, ndugu zangu. Tukienda nao namna hiyo, kila wakati tutaona mambo yetu yako mazuri, yamekaa vizuri. Usiondoe mguu hapo, kaa vizuri, dumu kwa Allah. Umeona kumeharibika, umewashiwa taa nyekundu, tubu, turudi kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu mno, hawezi kutuacha. Allah tujalie kuwa wenye kusikia na kufuata hilo mazuri. Inshallah tukipata wasaa tutazungumza tena hii kadhia ya baraka, ni pana sana, hapa tuishie. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.